Na burudani. Yanga Sports Club imerejea kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mechi iliyofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Obrey Chirwa alifunga goli hilo katika dakika ya 70 baada ya kumtoka beki wa Azam FC Yakubu Mohamed kufuatia pasi ndefu ya kiungo Haruna Niyonzima. Katika mchezo huo uliochezeshwa na refa Jonesia Rukyaa wa Kagera, Yanga ilipata pigo dakika ya 30 baada ya kiungo wake Mzambia Justice Zulu kuumia mguu wa kushoto na kushindwa kuendelea na mchezo. Nafasi yake ikachukuliwa na winga Emmanuel Martin. Ushindi huo unaifanya Yanga sasa ifikishe pointi 56 baada ya kucheza mechi 25 na kurejea kileleni mwa ligi kuu ikiwaacha katika nafasi ya pili mahasimu wao Simba Sports Club ambao leo watacheza mechi ya 25 dhidi ya Kagera Sugar huko mjini Bukoba. Baada ya mechi hiyo kumalizika, makocha pamoja na manahodha wa timu hizo mbili walizungumza na waandishi wa habari na haya ndiyo yalikuwa maneno yao.
Kwa wao wanasema kama ameshatufunga goli 4, mimi nasema mara nyingi mpira wa historia, kitu kikitokea leo kimepita. Leo tumewafunga Azam, basi tunatakiwa tusahau, tujipange tena kwa Azam nyingine kukutana nao katika kipindi kingine. Kwa mimi nawapongeza wachezaji wangu, pamoja kwamba wao wenyewe wanajiona kama sisi tulikuwa tunacheza kwenye timu ambayo pengine wachezaji wamekuwa wengi katika uwanja kuliko sisi wenyewe tulikuwa ndani ya uwanja. Kwa maana hiyo ni kwamba wachezaji waliozoea kucheza katika kikosi cha kwanza wameondoka kama wachezaji watano. Kwa mimi niwapongeze kwamba wamefanya ile kazi ambayo tumewatuma, na wana Yanga walitaka kupata matokeo. Bado tuko kwenye mbio za kutetea taji letu la ubingwa kwa msimu huu.
Bahati mbaya tumepoteza mchezo, lakini tulijitahidi, tumeanza vizuri, tumepata nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kumaliza. Kwa hiyo matokeo ya mpira, wakati mwingine unacheza vizuri unakosa ushindi, na wakati mwingine unacheza vibaya unapata ushindi. Kwa hiyo kuna vitu tumeviona tutavifanyia kazi hapo mbele.